Naam, ni vizuri zaidi kutambua kwamba hawa wanawake wa aina hii tano, fanya nao mapenzi ila epuka kuoa. Kama umempenda, yani fanya naye mapenzi, lakini chonde chonde usioe huyu mwanamke, kwa sababu ni rahisi katika ndoa yako ukapata changamoto sana kiasi kwamba ikapelekea ukajiua kutokana na matukio mbalimbali ambayo utakumbana nayo kupitia kwa huyu mwanamke au kupitia kwa wanawake wa aina hii ambao nakushauri ni vizuri zaidi kuepuka kufanya, yani kuepuka kuwaoa, lakini kama umewatamani fanya nao mapenzi na kisha kimbia bila kugeuka. Mwanamke aliyewahi kutoka na mastaa hususan wa Bongo Flava, yani ni vizuri zaidi hata kama umeamua kumpenda vipi au hata kama moyo wako unampenda vipi, yani wewe fanya naye mapenzi halafu funga ukurasa, yani kimbia bila kugeuka, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wengi wanaotoka na mastaa, wengi wao wanafanywa kinyume maumbile na pia wanafanywa mambo ya ajabu, kwa sababu mastaa wengi wao ni watu fulani ambao hususan Bongo Flava ni watu fulani ambao wanawaza ngono muda wote. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kumfanya mabaya kwa huyo mwanamke, hususan inaweza kuwa ni ya mapenzi, lakini kwa wewe mwanaume ambaye una utu katika mapenzi huwezi kuyafanya hayo mambo. Kwa hiyo hali hiyo, kama utamuoa mwanamke wa aina hiyo, ni rahisi kuweza kupata changamoto ya kuweza kumfurahisha huyo mwanamke. Kwa hiyo epuka sana kumuoa mwanamke ambaye kashatoka na mastaa wa Bongo Flava. Na pia namba mbili, mwanamke aliyewahi kutoka na waramba midomo tunawaita mabisho, huwa sio ajabu akawa ndo amewatongoza hawa mabisho. Ni vizuri zaidi kuwatambua kwamba hawana tofauti na Wabongo Flava, lakini hawa ni watu fulani ambao wanajijali sana, wanakuwa smart sana, yani lengo lao tu ni kupata wanawake. Kwa hiyo endapo kama mwanamke ambaye umempenda, endapo kama unafahamu kwamba alishakutoka na waramba midomo, ni vizuri zaidi kufanya naye mapenzi na kisha kimbia bila kugeuka, kwa sababu waramba midomo hawana tofauti kabisa na Wabongo Flava, wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo lazima watakuwa wamefanya mambo mabaya mabaya, mambo ambayo kwa upande wako wewe ni ngumu sana kuweza kuyatimiza, kama kumfira mwanamke. Ni vitu fulani ambavyo vinakera, lakini huo ndio ukweli kwamba epuka sana kuoa mwanamke ambaye kashatoka na waramba midomo. Namba tatu, mwanamke asiyebeba maumivu ya mwingine, iwe kupendwa anachukulia kawaida, hata uoneshe unampenda kiasi gani, yani huyu piga bila kugeuka. Ni kweli kwamba moyo unaweza kupenda ukapenda kweli, lakini kama ukishaona kwamba huyu mwanamke haoneshi ule upendo ambao wewe unampa, ni vizuri zaidi kupiga. Yani kama ukipata nafasi ya kumpiga, yani kumtomba, hakikisha unamtomba afu unageuza shingo, unageuka, yani unageuka kama hujui kwamba ulishakutana naye, kwa sababu anaweka aina hii au mwanamke wa aina hii atakutesa katika ndoa. Na pia namba nne, mwanamke anaamini uongo ndio silaha yake. Yani huyu kama ukibahatisha ukapata uchi wake, unapiga kiasi kwamba ukishamaliza unageuka shingo, yani unageuza shingo, kwa sababu ni rahisi kuweza kukutesa kutokana na ule uongo wake. Kwa hiyo epuka sana kuamini au epuka sana kuoa mwanamke ambaye ni mwongo mwongo, yani yeye hauzungumzi ukweli. Epuka sana kuoa mwanamke wa aina hii. Na pia namba tano, mwanamke anayeamini uchi wake ndio mtaji wake ama uzuri wake ndio mtaji wake. Ni vizuri zaidi kujua kwamba mwanamke wa aina hii yani uka yake ni kwamba ni malaya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa wewe mwanaume ambaye unatamani kuishi kwa amani katika maisha yako, epuka sana kuoa mwanamke wa aina hii. Kama umemtamani mtombe, alafu kisha ondoka zako. Epuka kuwa mwanamke wa aina hii. Kumbuka, waliopuuzia haya wengi huteseka kwenye ndoa zao, na wengine wamejiua kutokana na matukio waliokumbana nayo kwenye ndoa zao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba wanawake aina hii hawafai kuingia katika ndoa, hata kama unampenda vipi. Epuka sana kuoa mwanamke wa aina hii. Kumbuka kwa ushauri zaidi na staili za mapenzi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri wa mapenzi. Asante.